Leo tulikuwa na kikao cha kuchagua viongozi wa ALAT. Kimekuwa ni kikao cha kwanza toka uchaguzi mkuu wa 2020 ulivyofanyika, na kipekee tuwapongeze viongozi wote waliochaguliwa siku ya leo, na sisi tunawapongeza, lakini kikubwa ambacho tunaomba tuweze kupata ushirikiano wa viongozi wachagua, na wao waweze kuyabeba matatizo ya mkoa wa Mbeya, waweze kuyafikisha taifa, waweze kuyazungumza kwenye vikao vya ALAT taifa, na baadaye waweze kushauri serikali. Tunaamini na tuna imani na viongozi wachagua wataweza kufanya kazi hii vizuri, na sisi tutawapa ushirikiano mkubwa, ushirikiano wa kutosha. Pale ambapo watahitaji ushauri, tutaweza kuwapatia. Kikubwa tunaomba tuwe nao karibu, na wao waweze kupita wilayani, waweze kutoa elimu kwa madiwani, lakini pia kwa viongozi wa halmashauri ambazo zipo ndani ya mkoa wa Mbeya.
Jina naitwa Dor Mohamed Issa, ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana wajumbe wa ALAT mkoa wa Mbeya, wameweza kunipatia kura zao na kunichagua kuwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo niwashukuru sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa aliponifikisha. Niseme kwamba haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini na wenzangu wameniamini kama ambavyo nimeaminiwa na watu wa halmashauri ya jiji kunipa umeya, basi na wao wameona wanipe kuwa mwenyekiti wa ALAT mkoa, na naamini kwamba wamekuwa na imani na imani huzaa imani. Lakini katika mikakati yetu ambayo tumeipanga ya kuanzia katika hii ALAT mkoa, inaonekana sana kuna tatizo la ulipaji michango kiasi cha kuifanya hata vikao vinakuwa vigumu kufanyika. Kwa hiyo tumeazimia kwanza tutakachokifanya katika kukusanya, kwa sababu tunadai karibu milioni 90 ambazo zinadaiwa katika halmashauri mbalimbali, na katika halmashauri zote, halmashauri yangu jiji la Mbeya ndio ambayo haina deni, imeweza kulipa madeni yake yote na kuweza kusimamia mkutano na kuufanikisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba halmashauri zingine zimejifunza na tumeelekezana, tumepeana maagizo kwamba kila mmoja ajue wajibu wake, atekeleze wajibu wake kuyalipa haya madeni ili tuweze kufanya vikao vyetu viwe endelevu kwa mujibu wa katiba na kanuni. Vikao vyetu vifanyike kila baada ya miezi mitatu, kuna vikao vinne kwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia kikao kile wajumbe wamekipanga mwezi wa tatu. Tunatarajia baada ya kutoka hapa tumepeana azimio kwamba kila mmoja akahakikisha kwamba anatoa mchango wake. Kufikia wiki ijayo, mwisho wa wiki tu tumepata michango kutoka katika halmashauri zote ambazo zinadaiwa na ALAT katika kipindi kilichopita. Lakini vile vile dhumuni langu kubwa kwa nafasi hii ni kuunganisha halmashauri zote za mkoa wa Mbeya kuwa kitu kimoja na kuangalia maslahi ya mkoa wa Mbeya yanaendaje, lakini vile vile tumeomba nafasi kuangalia maslahi ya mheshimiwa madiwani atakuwaje, atakwendaje, ili tuweze vile vile kuwafanyia kazi yale ambayo inakuwa ni kero kwa madiwani, kero kwa halmashauri. Lakini cha muhimu tunachotaka ni kwamba tujenge umoja na mshikamano, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuoneshe uzalendo kwa nchi yetu, kwa taifa letu, lakini kwa mkoa wetu wa Mbeya tuoneshe uzalendo wa hali ya juu kwamba jinsi gani tunaipenda nchi yetu, ili tuweze kupitia chombo hichi cha ALAT tuweze kufanya yale ambaye wananchi wana matumaini nayo, wananchi wanatarajia, lakini vile vile kuona kwamba tunakipa hadhi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimetuleta na kimetufikisha hapa tulipo, kwa sababu bila Chama cha Mapinduzi tusingefika. Kwa hiyo tusimamie ilani ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri zote, tuhakikishe yale ambayo tumeambiwa kuyatekeleza tuyatekeleze, ili wananchi waweze kuwa na imani na chama chetu na waweze kujenga uaminifu mkubwa kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Februari 2021, tulikuwa na mkutano wa ALAT mkoa ambao tumefanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa ALAT mkoa, lakini pia tumempata makamu mwenyekiti, tumempata katibu, tumempata wajumbe ambao ni wa kamati tendaji, lakini pia tumepata wawakilishi wawili ambao ni wabunge, mbunge atakayewakilisha ALAT mkoa katika mkutano mkuu wa taifa na mjumbe mwingine atakuwa ni mjumbe wa sekretarieti ya mkoa ambaye ni mbunge. Na mkutano huu ni muhimu kwa sababu ndio unaonyesha jumuiya ya serikali za mitaa namna ambavyo inafanya kazi, na kwa kifupi inaitwa ALAT.
Kwa majina naitwa Mpokigwa Ndimile Mwankuga, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wajumbe wote wa ALAT mkoa wa Mbeya kunichagua kwa kunipitisha bila kupingwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti ALAT mkoa wa Mbeya. Nia na makusudi ni kwa ajili ya kuijenga umoja wetu wa ALAT mkoa wa Mbeya kwa maana ya tawi la ALAT Mbeya, lakini kuonyesha ushirikiano hasa katika kusimamia maendeleo ya wananchi wetu waliotupa dhamana ya kuwasimamia na Kusababisha maendeleo katika maeneo tunayotoka. Kwa wito wangu ni kwa wote wajumbe wanaounda hili tawi la ALAT mkoa kuhakikisha kuwa tunashikamana kwa pamoja ili kusababisha maendeleo katika maeneo tunayotoka.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94.